Karibu tena katika kipindi chetu, tupo katika question number 1. Tuliishia katika namna ambavyo time imekuwa calculated na tukaonesha table of leaders. Sasa leo nataka nikufundishe hapa namna ambavyo unaweza ukacalculate scale ambayo ilitengeneza graph yetu. Graph, plot a graph of length ambayo ni hii hapa, length column hii, column, the second column and the last column. Kwa hiyo we have length against t square. Ni kwa namna gani unaweza ukatafuta scale ya hapa na kwa namna gani ambavyo unaweza ukapata scale ya hapa kama unavyotizama. So tuwe pamoja uweze kufuatilia kila ambacho ninakuelekeza. Grafu yetu iko hapa. Ni kwa namna gani ambavyo tuliweza kupata hii nature? Kwa nini imepita katika origin na ni kwa namna gani ambavyo tumeweza kutafuta scale. Hatua ya kwanza tutakuwa na graph paper. Nitakuwa na graph hapa. Ni format tofauti. Kuna graph ambazo ziko tofauti, mimi nitakuonesha. Hatua ya kwanza tutakuwa na graph paper hapa. Inawezekana ikawa inatofautiana na graph paper zetu za kawaida, lakini hii hapa iko katika software tofauti. Lakini kuna graph nyingine hii ambayo unaipata vile vile iko tofauti na grafu za kwenye karatasi. So lakini kila ambacho nitakuelekeza bila shaka utakuwa ni mwenye kufuatilia na kunielewa vizuri. Kitu cha kwanza kama nilivyosema ni kuwa na graph paper, na baada ya kupata graph paper utatengeneza hapa ambapo utatengeneza vertical lines, vertical axis. Tutumie rangi nyekundu, vertical axis hapa, vertical line. Lakini vile vile tutatengeneza horizontal axis mpaka hapo. Baada ya kutengeneza horizontal na vertical, tutaenda kuchagua step ambazo tunapaswa kwenda nazo. Step ya kwanza utaamua either uende sentimita moja moja, kwa maana sentimita hii, sentimita hii, sentimita hii, au uende hatua mbili mbili, kwa maana sentimita moja utachukua hatua ya kwanza, hatua ya pili, kwa maana kila sentimita ni step au ni hatua ambayo utaenda kutengeneza interval ya data. Lakini ukiachana na hiyo, unaweza ukaamua kwenda sentimita mbili mbili, kwa maana hatua moja inakuwa inachukua sentimita mbili, kwa maana ya kwanza, ya pili ni hatua moja, ya tatu, ya nne ni hatua ya pili. Hatua mbili mbili unaweka, unatengeneza step kama ninavyokuonesha. Faida yake hii ni kwamba namba hazirundikani, lakini ile ya kwanza namba zinakuwa zinarundikana sana. Lakini ukiamua ukiwa na mwandiko mzuri, unaweza ukaenda hatua moja moja ili uepushe usumbufu wa kufanya au calculation za baadaye. Mimi nitaenda hatua mbili mbili, ambapo tutatumia graph yetu hii hapa. Tutaweza kuchagua hatua kama ninavyozichagua hapa, steps hizo hapo. Huku nimechagua step 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Huku nimechagua step 9, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Huku nimechagua step 7. Sasa hatua nyingine ambayo tunapaswa kwenda nayo ni kwamba tunarudi kwenye table ya data zetu, table of leaders. Table of leaders. Tunachokifanya, tunaangalia data kubwa kwa line ya vertical. Kinacho matter ni kwamba length itakaa upande wa juu, kwa maana length itakaa hapa. This is the length. Hii hapa itakuwa ni length. Hii hapa itakuwa ni length in centimeter.
Lakini huku itakuwa ni t square. Hapa itakuwa na t square in second square. Hakikisha unaonyesha hizi units, ni muhimu sana, ndizo ambazo zitakupa nafasi ya kupata maksi nyingi, sababu hapa tunasahisha na huku zinakuwa zinakupatia maksi. So don't ignore any important thing. Baada ya kujua, tukirudi katika table hapa ni kwamba tunaenda kuangalia highest value and smallest value. Upande wa vertical highest value ni 100 na lowest value ni 20. Sasa namna ya kuchagua scale kuna namna mbili. Aidha unaweza ukatizama kama data zako ni nzuri, ukaamua hivi kwamba 20, 100 ugawa kwa 8 inakuwa ni ngapi? Turudi katika grafu yetu 1 2 3 4 5 6 7, 100 kugawa kwa 8, 3 4 5 6 7 8. Tafuta calculator hapa, 100 kugawa kwa 8 inakuwa 100 kugawa kwa 8 almost inakuwa ni 12.5. 12.5 inakuwa very complex, lakini nikienda 15 vile vile itakuwa complex. Naweza nikatafuta namba nzuri ambayo nitaenda 20, nitaenda 20 20, nitakwenda 20 hapa kwa 40, hapa 60, hapa 80, hapa 100. Kwa hiyo unatafuta namba ambayo nitaenda interval sawa, data kubwa iwepo na data ndogo iweze kupatikana. Kwa hiyo 20 iko hapa the lowest and the highest iko hapo. Hapo umetafuta interval. Lakini upande wa kushoto, upande wa kulia, data yangu kubwa ni 4 na data yangu ndogo ni 0.79. Kwa hiyo kuanzia kwenye 1 mpaka 4 ndiyo range ya data zangu zote. Kwa hiyo narudi hapa. Kwa hiyo data 4 nikianga 1 2 3 4 5 6 7 8, naweza nikaenda 0.5 hapa, nikienda 0.5 hapa 1, 1.5, 2, 2.5, 3, 3.5, 3.5, alafu hapa 4. Kwa hiyo unaona data yangu kubwa ipo ambayo ni 4 na data yangu ndogo ambayo ni 0.7 itapatikana maeneo haya. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukatafuta interval. Baada ya hapo unaenda kutengeneza scale ambayo utaweza kuandika hapa. Hapa kutaandika labda vertical scale, unaweza ukafupisha, kwa sasa inaruhusiwa, lakini ukaandika 1 cm. Namna ya kuandika hapa VS 1 cm, 1 cm kwa herufi ndogo, represent hapa labda, kwa kuwa sisi tumeenda hatua mbili mbili, kwa maana hatua ya kwanza sentimita 2 inawakilisha 20, naweza nikagawanya kwa 2 hapa nikapata 1 cm ambapo itakuwa ni 10 cm kwa sababu length hapa ni sentimita. Nikija upande wa vertical, na duplicate hapa yenyewe VS, naweza kuandika VS hapa rangi nyeupe, VS 1 cm represent, huku sentimita 2 ni 0.5, kugawa kwa 2 ni 0.25, hapa ni 0.25, 0.25. Hiyo ndo scale yangu ambayo nimeiamua kwa upande wa horizontal scale na vertical scale. Hapo naweka doti mbili, Hiyo ndio inakuwa scale. Lakini title yako utaandika hapa juu kwamba the graph of length labda L in centimeter against T square, na ikawa ni second square. Hakikisha ni square. Hii software haiwezi kuandika, lazima square iwe katika power. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuonesha graph yako. Hiyo ni hatua nyingine ya kutafuta scale. Kwa maana hatua ya kwanza utanyosha vertical na horizontal, utatafuta interval kwa kuangalia highest value na lowest value, utasuggest. Unaweza ukagawa kwa hatua au unaweza ukatizama hatua ulizonazo ukalocate ile interval ambayo itakuwa ni nyepesi. Then after utagawanya kwa mbili kama umeenda sentimita 2 kwa hatua moja. Kama umeenda hatua moja moja, basi hiyo hiyo ndio inakuwa ni scale yako. Na vile vile kama utakuwa umemaliza katika hatua hiyo, unaenda sasa kuweza kuziingiza katika graph paper yako. Hatua nyingine utarudi katika table, ushapata scale ili uweze kupata point ambazo zitaingia katika hii graph paper. Kwa maana unapaswa kuchukua kila data unaigawa kwa scale. Kwa mfano scale yetu katika upande wa horizontal ni 0.25, ni 0.25, 0.25. Kwa hiyo nikichukua 0.25 hapa, nikichukua 4 kugawa kwa 0.25, chukua 4 gawanya kwa 0.25, ninapata sentimita 16, sentimita 16. Nitaenda kuihesabu katika graph paper yangu. Kwa 16, lakini huku ni 100. 100 haina shida, inaonekana vizuri. Kama ni complex number ambayo ina shida, ina point, unaweza ukaigawanya vile vile kwa scale. Kwa sababu ukichukua 10 ugawanya kwa 100 ugawa kwa 10, vile vile utapata sentimita 10, ambapo 100 itaangukia hapa. Kwa hiyo tumesema 4 gawa kwa 0.25, tunahesabu 16. Kwa hiyo utaanza kuhesabu hapa. Naenda kuhesabu hapa. Ya kwanza, sentimita ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, saba, nane, tisa, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, ndipo ambapo 4 inapatikana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo natakiwa kuonesha. Hizi alama ni kwa ajili ya kuhesabu, sio lazima uzioneshe. Na nimezionyesha kwa sababu ni kuweza kukuonesha ili kipindi kiweze kwenda katika uelewa wa hali ya juu. Then after utachukua pointi yako 100 ikiwa katika 0.100, utachukua pointi yako hapa, chukua pointi yako 100 ikiwa na 4, 100 iko hapa ikiwa na 4, 100 ikiwa na 4, 100 iko hapo na 4 iko hapa. Kwa hiyo hapa tunaweka pointi yetu. Kwa hiyo utakuwa unagawanya, unaweka point, unapata namba za boksi za kwenda upande wa kushoto na upande wa juu, upande wa kulia na upande wa juu. Data ya pili utachukua 3.2 gawa kwa kama hapa 3.2 utagawanya na 0.25, almost unakuja kupata 12.8, 12.8 kwenye graph paper yetu. Point ni zile mistari midogo midogo kwenye graph paper. Kwa mfano mistari midogo ni hii hapa, mistari midogo ni hii hapa ambayo unaitizama. Point inakuwa ni hizi hapa 1 2 3 4. Hii ina sentimita 5 ndani. Kwa 12.8, 1, 2, 3, 4 mpaka zikifika 8 ndipo point inapokuwa located. Kwa tukirudi katika software yetu hapa ni kwamba 12.8. Tumesema hapa ni 16, hapa ni 15, 14, 13, 12. Maanake 12.1 2 3 4 5 6 7 8 itakuwa maeneo haya na itakuwa na 80. Itachukua hapo point, itakuwa hapa na 6, 15, hesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12.8 itakuwa na 80. Kwa point itakuwa hapa kabla ya 13. Kwa unaona straight line inakuja kuwa direct kutengeneza graph yetu nzuri. Na hivi ndivyo ambavyo tumeweza kutengeneza graph yetu kwa namna ambavyo unaiona. Namna ya kuandika title of the graph, scale, ndivyo ambavyo inaonekana katika skrini yetu. Katika kipindi hiki tumejifunza namna ambavyo unaweza ukatafuta scale, na hii format ni katika grafu zote za physics. Point zinatofautiana, data zinatofautiana, but the formula is one, the technique is the same. So nikushukuru sana kwa wakati huu. Tutaenda kujifunza tena namna ya kupata nature ya graph. Kwa nini ilipita katika origin? Karibu tena katika kipindi kitakachokuwa kinafuata.